Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Julai 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.05 kutoka asilimia 4.06 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Julai 2025 limepungua na kufikia asilimia 4.87 ikilinganishwa na asilimia 4.97 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 116.86 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na 112.31 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Kwa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Julai 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.27 ikilinganishwa na asilimia 4.38 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Julai 2025 zimeongezeka na kufikia 127.30 kutoka 122.08 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2024. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umeongezeka na kufikia asilimia 3.88 kwa mwezi wa Julai 2025 ikilinganishwa na asilimia 3.87 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 109.74 kwa mwezi wa Julai 2025 ikilinganishwa na 105.65 iliyorekodiwa katika mwezi wa Julai 2024.
X imekuwa sasa 116.86 ukilinganisha na 112.31 ya Julai 24. Kwa hiyo on average hizi bei Zanzibar zilikuwa 4.05 kuliko percent kuliko Julai 2024. Sasa hii slight drop ambayo tumeona kutokea 4.09 kufikia 4.05 inaonyesha kwamba price growth imepungua kidogo. Inapanda lakini sio vile vya kutisha, inapungua kidogo. Kwa hiyo food prices of course ukilinganisha na July 2024 na 2025 kidogo zimepanda, lakini at a very slow rate. Hazipandi ile kwa speed kali ambayo tumezoea kuiona.
Kwa upande wa bei za mafuta, tukiangalia petroli, bei ya petroli imeongezeka kwa mwezi wa Julai ukilinganisha na mwezi wa Juni ambapo ilikuwa 2968 na ongezeko lake ni la shilingi 29 sawa na asilimia 0.94. Tukija katika bei ya diesel imepungua kutoka 3162 hadi 2907 ambapo pungufu la shilingi 255 sawa na pungufu la asilimia 8.06. Tukija katika bei za mafuta, mafuta ya taa nayo imepungua kutoka Juni ambapo ilikuwa 3150, Julai kuwa 3000, pungufu la shilingi 150 sawa na asilimia 4.76. Sababu ya kupungua au kuongezeka kwa bei hizi ni kutokana na gharama za ununuzi wa mafuta pamoja na kubadilika kwa bei ya dola.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.